Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a Blue Monday, Public Media, Queen of Social Media Ray Kavishe. Of course tayari niko hapa na story kutokea kule Usafini ambayo inamhusu CEO wa Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB. Kama nilivyokuambia, basi kwenye mic nitasimamia mchongo mzima Queen of Social Media Ray Kavishe. Unaambia kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz basi si ameimba katika ule wimbo wake, kama utakuwa unakumbuka vizuri ule wimbo Baba Lao, kuna kimstari kinasema kwamba hata wakiungana wapi matusi kututukana. Ehe, of course. Basi sasa Tanasha Donna na Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady wameungana katika vita dhidi yake ambayo haina jina, hatujui hata tuite jina gani, lakini Public Media tunakupa uhondo kamili. Zari raia wa Uganda mwenye maskani yake kule Durban nchini Afrika ya Kusini na Tanasha ambaye ni Mkenya, wote wamepata kuwa katika mapenzi mazito na mtu mzima Diamond Platnumz na kufanikiwa kuzaa naye, lakini wameambuliwa kupigwa kibuti kwa staili ambayo inafanana. Zari ameungana na Tanasha kivipi? Siku chache baada ya Tanasha kutemwa katika uhusiano wa kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, basi Zari ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kabla ya kuwa na mahusiano na Mondi na kuachwa, basi aliibuka na ujumbe mzito ambao aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram uliodaiwa kwenda kwa Tanasha. Mimi nanukuu kile ambacho alikiacha pale Instagram. Ndiyo, lazima ujue chui hawezi kubadilika madoa, na haijalishi ni mara ngapi nyoka anajivua magamba, lakini anabaki kuwa nyoka. Hayo basi yalikuwa ni maneno ya mwanamama Zarina Hassani kwenda kwa Tanasha ambayo iliambatana na hisia zake kuwa anaheshimu uamuzi wa Tanasha kuachana na mzazi mwenzake Mondi. Nyoka anahitajwa kuwa hawezi kubadilika licha ya kujivua gamba. Katika ujumbe huo mzito wa Zari, basi ilitafsiriwa kuwa huenda anamaanisha ni Mondi ambaye amekuwa na desturi ya kuzaa na wanawake tofauti kisha kuacha na kuanzisha uhusiano mpya wa kimapenzi. Majuto ya Tanasha baada ya kuachwa ni yapi? Ni haya hapa. Takribani mwaka mmoja uliopita, wakati uhusiano wa mtu mzima Diamond na Tanasha ukiwa hoti sana, Zari ambaye wakati huo alikuwa akiugulia majeraha ya kuachwa kiaina aina, na alimwonya Tanasha kuwa awe makini na mwanaume huyo ambaye yeye alimwita kuwa ni mtu anayechezea hisia za wanawake. Siku chache baada ya habari ya mjini kuwa ni kuvunjika kwa penzi la Tanasha na Mondi, mwanadada huyo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram maneno yaliyosomeka kuwa yupo single. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wa Tanasha nchini Kenya kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakimlaumu mwanamke huyo kwamba hakuwa makini alipoonywa kuto kujiachia kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini chanzo kilicho karibu na Tanasha kilimjibu mmoja kati ya mashabiki hao, kidonda hakipakwi chumvi, kuonyesha kuwa Tanasha naye anaugulia maumivu ya kuachwa. Lakini ni kwamba Zari alizidi kutoa povo, pengine akionyesha kukerwa na kitendo alichofanyiwa mwanamke mwenzake. Zari aliendelea kushusha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulionyesha kuwa yupo nyuma ya Tanasha katika wakati huu mgumu. Mimi nanukuu, kuna mambo huwezi kuyaficha kwa muda mrefu, jua mbalamwezi na ukweli. Zari aliongeza kumshauri Tanasha kuwa ajiandae kulea mtoto aliyezaa na Mondi peke yake kama yeye anavyolea watoto wawili aliozaa na msanii huyo nguli kutoka hapa katika ardhi ya Bongo. Mpango wa Diamond kupora mtoto wa tatu umevuja. Vyanzo mbalimbali kutokea kwenye habari tofauti tofauti huko Kenya, ambapo na magazeti tofauti huko Kenya. Public Media pia tulizipata habari hizo kuwa baadhi ya marafiki wa karibu wa Tanasha wamemshauri asikubali kumwacha mtoto wake kwenye umiliki wa baba yake. Ingawa mtoto wa Tanasha kazaliwa Tanzania, kwa hiyo ana uraia wa nchi hiyo, lakini zipo taarifa kutoka kwenye familia hiyo kuwa wana mpango wa kumbadilisha uraia awe Mkenya. Sasa sijui kama Tanasha Anafuata kile alichokifanya Zari baada ya kuwapatia uraia wa Afrika Kusini watoto waliozaa na Mondi, au ni akili zake tu, kilisema chanzo hicho kingine. Zari ambaye amezaa na Mondi watoto wawili Tiffah na Nillan, walipoachana tu basi alilazimika kuwapa uraia wa Afrika Kusini ambako yeye anaishi na kwamba malezi yako chini yake. Kwa msingi huo, huenda Mondi anajikuta akiporwa mtoto wa tatu kibabe na Tanasha na kujikuta basi akisalia na mmoja aliyezaa na mbongo mwenzake Hamisa Mobetto. Tanasha, Zari wamshambulia Mondi. Wakati huo ama haya yakiendelea, mpango Tanasha na Zari kuendelea kumchafua mtu mzima Diamond Platnumz mbele ya jamii kwamba ni mwanaume kivuruge umevuja na kwamba hayo yatafanywa kwa lengo la kuwaonyesha wanawake wengine kuwa makini na msanii huyo. Mara kadhaa Zari amekuwa akiibuka na kumtolea maneno ya kumkejeli Mondi kuwa ni mwanaume ambaye hafai kuitwa baba wa familia. Vita hivyo ya maneno ama vita hiyo ya maneno huenda ikaendelezwa na Tanasha ambaye amewaahidi mashabiki wake kuwa atazungumza yote yaliyomsibu kupitia wimbo ambao anautayarisha. Tanasha sasa anakesha studio akiandaa ngoma kali zinazoelezea kilichojiri kati yake na mzazi mwenzake huyo. Mtu wa karibu na Tanasha basi ameeleza kwenye mtandao mmoja wa kijamii nchini Kenya. Mondi aonekana kupuuza alipotafutwa na waandishi wetu ili azungumzie uhusiano kati yake na Tanasha kuvunjika na uwepo wa mpango wake kumchafua Mondi, alionyesha kupuuza na kusema kwa kifupi, kuhusu nani nitamzungumzia baadaye. Mondi amekuwa na uhusiano moto wa kimapenzi na Wema Sepetu ambaye hakufanikiwa kupata naye mtoto. Hata hivyo, baadaye alimtupia virago na kujitwalia mrembo Zari na Hassani Kaiser the Boss Lady ambaye alikuja kupinduliwa na Hamisa Mobetto kisha naye kutolewa kwenye reli na Tanasha. Sasa sijui next ni nani, na akitokea utamsikia na kumuona kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe, ambaye basi kama kawaida yangu huwa nazinyapia nazipekua pekua zote ambazo ni za kiundani zaidi, especially kwa celebrities wetu wa hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Then nikishapata habari kamili, mimi nakushushia mchango mzima mara baada ya kuandaa habari yangu na kushushia mchango mzima na kusogezea wewe mwana Public Media. Tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua kwamba unatambua kwamba this is entertainment headquarter, ama kwa kibongo tunasema ni mahakama ya burudani. Basi kama ni mahakama ya burudani, sisi jukumu letu ni kuweza kukuhukumu wewe kwa kukupa uhondo mzima wa habari kamili kutokea katika ardhi zetu za Bongo, especially katika zinazohusu ma celebrities. Kama hivyo basi, mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa basi hayupo katika reli iliyonyoka, anakuwa na mwanamke kwa muda ukizidi sana ni miaka miwili mitatu, then wanapigana kiboti. Kwa Tanasha tunaona kama amekaa kwenye mwaka mmoja na miezi michache hivi kwenye uhusiano wake wa kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Wengi walimwambia asijiachie, lakini ndio hivyo akajiachia, hatimaye kapata mtoto mmoja wa kiume anayejulikana kwa jina la Nasibu kama ilivyo baba yake, ambapo alipewa jina hilo mara baada tu ya kuzaliwa siku moja ya na baba yake mzazi, nazungumzia Oktoba 2. Kwa hivyo mwaka huu hapa Oktoba 2 tulitarajia kuona bonge moja la pati likishushwa, ambapo mtoto huyo ndo atatimiza mwaka mmoja na Nasibu basi yeye ama Diamond atatimiza miaka kadhaa. Sasa hatujui basi pati hilo litafanyika, labda wataweka mambo sawa, kwani tunakumbuka basi kipindi Zari alipoachana na mtu mzima Diamond waliachana, lakini walikuja kusawazisha fulani hivi mambo ikaeleweka, then wakamfanyia mtoto wao Nillan bonge moja la pati la mwaka mmoja. Lakini baadaye mwaka juzi kwenye Valentine Day tuliopata kuona ua jeusi lilitembea, na ndani ya ua jeusi hilo lililotembea basi ilikuwa ni kibuti. Kibuti kile pale kilikuwa ni cha moja kwa moja, mpaka leo hii hawakuweza kurudiana Zari pamoja na Diamond. Yote kwa yote, Babu Tale alienda mpaka South Africa ambaye ni meneja Diamond kuongea na Zari, lakini Mambo yakawa kama yalivyo mpaka sasa hivi hawakuweza kurudiana. Tanasha watu walisema kwamba wataachana tu, na hatimaye ule msemo wa wataachana tu ukaweza kutimia, na sasa hivi kila mmoja basi yupo na hamsini zake. Diamond yupo Bongo hapa anaendeleza harakati zake, lakini bidada ama mwanamama Tanasha Donna na yeye amerudi zake kwao Kenya, na yeye anaendesha hamsini zake. Ndio kama hivyo, hiyo hapo ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media. Dropisha comment kwenye comment section, then tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kama utakuwa umeipenda na unatamani wenzako waijue, basi hakikisha una like then una share na wana ambao wanahitaji wazitambue habari hizi. Till next time, nikwambie tuendelea ku stick around na sisi kwa michongo yote mikali mingine kutokea katika ardhi ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Niseme tu till next time, bye bye.